نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الأحبة، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaanza darasa yetu ya kitabu chetu hiki kipya Fiqhul Muyassar, na tutaanza babu al-awwal moja kwa moja, babu tahara fi ahkam at-tahara wal miyah wa fihi iddat masail. Tunaanza moja kwa moja hapo. Ni kitabu kimoja, mashallah, ni kundi la wanachuoni ambao wamekusanyika wakakitunga kitabu hiki kwa ajili ya somo hili la fiqh ya Kiislamu, na ni kitabu chenye fawaida nyingi. Inshallah Allah tudumishe katika kukimaliza kitabu hiki na vinginevyo. Qala al-muallif rahimahullah, mtungaji wa kitabu anasema, babu al-awwal, mlango wa kwanza. Walbabu fi al-lughati al-arabiyya ma yudkhalu wa yukhraju minhu. Babu fi al-lughati al-arabiyya ma yudkhalu wa yukhraju minhu, kwamba ni mlango ambao unaingiwa na kutokea. Huo ndio unaitwa mlango kwa lugha ya Kiarabu. Ama katika sheria fahuwa babu, ni mlango ambao ishtamalat fihi masaili ash-shar'iyya au diniya, ni mlango ambao unazungumzia, unaweka katika mambo ya dini ama ya sheria. Anasema fi ahkami at-taharati wal miyah, katika hukumu za tahara na maji. Wal miyah ni jam'u ma'un. Wa fihi, na ndani ya mlango huu tunaosoma iddat masail, kuna masala mengi ambayo tutazungumza. Fi ahkami at-taharati wal miyah, katika hukumu za tahara na maji. Wa fihi, na ndani ya mlango huu iddatu masail, kuna milango yaliyo mingi sana, au kuna masail yaliyo mengi. Almas'alatu, Sheikh umepaona hicho kitabu chako imo tablet hapo, anza hapo tohara hapo hapo ulipofunua mbele hapo hapo, iangalie hapo, vipi hapo. Almas'alatu al-ula, mas'ala ya kwanza fi ta'rifi bit-tahara, katika kutoa maana ya neno tahara, wa bayanu ahamiyatiha, na kubainisha umuhimu wa tahara, wa aqsamiha, na vigawanyo vyake. Kwanza tutazungumzia mambo hayo. Almas'alatu al-ula, mas'ala ya kwanza tunayozungumza katika kitabu, fi ta'rif bit-taharati, katika kutolea maana ya neno tahara, wa bayanu ahamiyatiha, na kubainisha umuhimu wake, wa aqsamiha, na vigawanyo vyake. Jambo la kwanza anasema ahamiyatu taharati wa aqsamiha, umuhimu wa tahara na vigawanyo vyake. Ahamiyatu taharat wa aqsamiha, umuhimu wa tahara na vigawanyo vyake. Anasema mtunzi wa kitabu, at-taharatu Hiya miftahu salati. At-tahara, tahara hiya miftahu salat, ndiyo funguo ya swala. Tahara hiya miftahu salat, ndio ufunguo ama ndio funguo za swala. Wa akidu shurutiha, na ni katika sharti yake iliyotiliwa nguvu. Hii tahara ni katika ile sharti ya swala yenye kutiliwa nguvu, yenye kukokotezwa kwa lugha nyingine. Washartu, na ile sharti siku zote la budda an yataqaddam, haina budi lazima itangulie, ala almashruti, dhidi ya kile kilichowekewa sharti. Washartu, na sharti, la budda, hakuna budi, an yataqaddama, itangulie hiyo sharti, ala almashruti, juu ya kile kilichowekewa sharti. Kwa hivyo swala ndiyo mashrut, udhu ndiyo nini? Sharti. Kwa hivyo lazima utangulie udhu ndiyo je swala, ama itangulie tahara ndiyo je nini? Swala. Ndio maana yake. Wat-taharatu ala qismaini, na tahara ziko aina mbili. Wat-taharatu ala qismaini, na tahara ziko aina mbili. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, taharatu maanawiyya, ni tahara ya maanawiyya. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza cha tahara.
Endelea Sheikh.
Hakimu, da basi tabidi uchukue chingine shikwangu, ama imo hujafika, bila shaka imo, lakini hiyo imo tu, hiyo lazima imo katika kitabu hicho, ama labda ni chapa nyingine hizi kuliko hiyo.
Chupa nyingine.
Qismu al-awwal taharatu ma'nawiyya, ni tahara ya kimaana. Wahia, nayo hii tahara ya kimaana, hiya taharatu alqalb, hiya taharatu alqalb, ni tahara ya moyo. Kwa hivyo tahara ya kusafisha moyo ndio inaitwa taharatu ma'nawiyya. Ule moyo, tahara inayotakikana kuisafisha moyo ndio inaitwa nini? Taharatun ma'nawiyya. Wa hiya taharatu alqalb, nao ni kutoharisha moyo, mina shirki wal maasi, kutokana na shirki na maasi. Wa kullu, na kila jambo ambalo marana alaihi, litautia kuchu huo moyo. Taharatu ma'nawiyya wa hiya taharatu alqalb, nayo ni tahara ya moyo, mina shirki wal maasi, kutokana na shirk na maasi. Wa kullu ma rana alaihi, na kila jambo ambalo litautia kutu ule moyo. Arran fi lughati al-arabiyya ma ghatta ala alqalbi wa rakibahu min qaswati, min alqaswati alqalb, au min alqaswati lidhanbi ba'da dhanbi. Hiyo ndio maana ya arran. Maana yake ma ghatta ala alqalbi ni lile jambo ambalo linaofunika moyo. Ma ghatta ala alqalbi ni jambo ambalo linaofunika moyo. Warakibahu min alqaswa, na ukapandana kutokana na ususiwavu wa moyo. Warakibahu min alqaswa, na kupandana ususuwavu wa moyo. Nikisema lugha nafahamika, ususuwavu tunajua, sio? Haya, ususuwavu wa moyo, lidhambi baada dhambi, kwa kufanya madhambi baada ya madhambi. Kila unapofanya madhambi ndio unaota nini? Arran, ndio unapatikana ile nini? Ran, kuchu, ndio inafunika ule moyo. Sijui tumeelewana hapo.
Warakibahu
Ma ghatta ala alqalb, ran maana yake ni kile kitu chenye kuufunika moyo. Warakibahu min alqaswa, na kupandana kwa ususuwavu wa moyo, lidhambi baada dhambi, kwa madhambi juu ya madhambi.
Qaswa nini?
Qaf bil qa min alqaswa. Na jambo hili linapatikana ushahidi wake.
Ushahidi wake wa jambo hilo, rawa Imamu Ibn Majah wa At-Tirmidhi min hadith Abi Huraira. Rawa Imam Ibn Majah wa Tirmidhi min hadith Abi Huraira radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume wa Allah anasema, innal abda idha akhtaa khati'a, innal abda idha akhtaa khati'a, hakika ya mja anapofanya kosa, nukitat fi qalbihi nuktatu sauda, huota katika moyo wake doa jeusi au baka jeusi, kama hiyo lugha itafahamika. Fa idha huwa naza, pindi ambapo anajiepusha na yale madhambi, wastaghfara, akataka msamaha kwa Allah, wataba, na akatubia, suqila qalbu. Inda Tirmidhi imekuja bisin suqila, wa inda Ibn Majah imekuja biswadi suqila, kwamba ndio moyo husafishwa kabisa. Lakini wa in ada, pindi ambapo atakuwa ni mwenye kufanya nini, kurudia yale madhambi, zida litazidi fiha, lile baka jeusi litazidi, hata ta'lu wa qalbahu, mpaka litapanda juu liwe nini moyo wake, lile doa jeusi ama baka jeusi litakuwa lenye kuenea ule moyo. Wa huwa ranu, na hiyo ndio ran, hiyo ndio nini arran, ambayo ni kuchu, alladhi dhakarahu Allah ta'ala, ambayo ameitaja Allah katika Qur'an, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sivyo hivyo, bali ni kuchu hiyo ambayo iko juu ya nyoyo zao kwa yale ambayo waliokuwa waki yachuma. Kwa hivyo kila binadamu anapofanya madhambi, ule moyo wake ndio unaharibika. Hiyo ndio rana. Wahia, anasema shekhe, nayo hii tahara ya maanawia ahamu min taharati albadan, ni yenye umuhimu zaidi kuliko tahara ya kiwiliwili. Tahara ya moyo ni yenye maana umuhimu zaidi kuliko tahara ya nini, ya kiwiliwili. Wala yumkin, wala haiwezekani kabisa, an tahaqqaqa. Neno tahaqqaqa linabeba maana tatu katika lugha ya Kiarabu, lina maana ya taakkadat ama thabatat au sahha. Kwa maana tukipita kwa maana ya kwanza, wala yumkin an tahaqqaqa taharatul badan, kwamba haiwezekani kuwa na nguvu tahara ya kiwiliwili, kwa maana ya taakkada. Ama tukipita maana ya thabatat, wala yumkin, haiwezekani an tahaqqaqa taharatul badan, kwamba ithibiti ile tahara ya kiwiliwili. Na maana ya tatu ambayo ni saha, itakuwa maana yake wala yumkin, wala haiwezekani an tahaqqaqa taharatul badan, haiwezekani kusihi ile tahara ya kiwiliwili ma'a wujudi najis ashirk, pamoja na kupatikana nini, najisi ya nini, ushirikina. Tumefahamiana jamani? Tuko pamoja? Naam. Kwa hivyo haiwezekani kamwe kupatikana tahara ya kiwiliwili, haitoswihi, haitokuwa na nguvu wala haitothibiti ikiwa tahara ya kiwiliwili uko safi katika kiwiliwili, lakini ndani ya moyo wako uko na najisi, una shirki. Kama qala ta'ala, kama Allah anavyosema, innamal mushrikuna najas. Innama ni adawatul hasr. Wa madha yufidu? Inafidisha ya kuwa wale wanaozungumzwa pale hakuna kinyume chake. Kinyume chake watakuwa hawahusiki na jambo lile kabisa. Kwa hivyo innama, hakika ilivyo ni kwamba almushrikuna najas, washirikina ni nini? Ni najis. Najis gani? Almaanawi fil qalb, sio katika viwiliwili. Ndio Sheikh Abdurrahman ibn Saad anasema khubathau fi aqaidihim wa a'malihim, kwamba hao ni wachafu katika akida zao na katika matendo zao. Mushrikuna najas, kwa maana nini? Khubathau ni makhabith, wachafu, fi aqaidihim, katika akida zao, wa a'malihim, na matendo yao. Halafu akasema Wa ayu najasatin, na ni najisi gani basi ablagh, iliyo mzito, mimman kana ya'budu ma'a Allahi aliha, kuliko yule ambaye anaabudia pamoja na Allah kufanya waabudiaji wengine. Haya ni maneno ya Sheikh Abdurrahman bin Saad, na yarudia, anasema ya kwamba innamal mushrikina najasun bimaana khubatha'u fi aqaidihim wa a'malihim. Khubatha'u fi aqaidihim ni wachafu katika akida zao, imani zao ni chafu, wa a'malihim, na matendo yao. Wa ayu najasatin, na ni najisi gani ablagh, ilikuwa mzito zaidi, mimman kana ya'budu ma'a Allahi aliha, kuliko yule ambaye anaabudia pamoja na Allah waabudiwa wengine. Baada ya hapo anasema hicho ilikuwa ni kiganyo cha kwanza. Kwa hivyo kiganyo cha kwanza cha tahara ni taharatul ma'nawiyya, ambayo ni taharatul qalbi, mtu ajiepushe na nini? Al-shirki wal-hasadi wal-nifaqi wal-kibri wal-ujubu wal-riya, zote hizo ni katika eneo chafu wa moyo. Wasum'a, tuko pamoja ndugu zangu? Alqismu athani, kigawanyo cha pili, taharatul hisiya, ni tahara ya hisia ambayo ni tahara ya kiwiliwili, ndio taharatu hisia, inaitwa taharatu hisia, tahara ya kiwiliwili. Wahia wasayati tafsil, asema nitakuja upambanuzi alqaul wa qawli fiha, ndani ya jambo hilo, fil astar taliya, katika mistari inayokuja inakuja upambanuzi wa sayati tafsil, inakuja upambanuzi alqaul wa maneno fiha, kuhusiana na taharatu hisia, fil astar taliya, katika mistari inayokuja. Neno astar likitumikana katika ismun, neno astar likitumikana katika ismun linakuwa ni mistari, lakini likitumikana katika fi'lu linakuwa ni makosa. Ukisema astara shay'un bimaana akhtaa fi qira'atihi, amekosea katika kusoma kwake. Kwa hivyo ukisema astara shay'un maana yake, ukisema qaraa walakin astara shay, amekosea kitu. Ukisema astara shay maana yake ni nini? Akhtaa fi qira'ati. Neno hili astara likiwa katika nini? Fi'l. Ama likiwa katika ismun linakuwa ni mistari inakuja. Nafikiri tumeelewana. Taarifuha, maana yake hiyo taharatu hisia, wa hiya fi lugha, nayo katika lugha ya Kiarabu at-tahara ya hisia maana yake an-nadhafa, ni kujinadhifisha, kujisafisha, wan-nazahatu, na kujitakasa, minal aqdhar, kutokana na uchafu. Tuko pamoja? At-tahara maana yake an-nadhafatu ni kujisafisha, wan-nazahatun, na kujitakasa, minal aqdhar, kutokana na uchafu. Wa fil istilah, na katika sheria, raf'u al-hadath ni kuondoa hadath, wa zawalu al-khabath, na kuondoa uchafu. Ukiangalia chini hapo ameleka neno al-hadath, unaliona al-hadath? Anasema huwa wasfu qa'imun, ni sifa inayosimama bilbadan, kwenye kiwiliwili, sifa hiyo ambayo yamna'u min as-salati, inazuia kutokana na swala, wa nahawiha, na mambo mengine, mimma yushtaratu lahu tahara, kutokana na yale ambayo yamewekewa sharti ya kujitoharisha. Kwa hivyo ukiambiwa hadath si kitu chenye kuonekana kwamba iko rangi blue ama nyekundu ama kitu kingine, ni sifa tu ambayo inafanya nini? Inasimama, ambayo inazuia kuswali na mengine ambayo yamewekewa sharti ya kufanya nini? Ya kujitoharisha. Sijui tuko pamoja. Wa huwa nauani, nayo anasema ni aina mbili hiyo tohara wenyewe, hadathu, hizo hadathi ambayo ni hadathu asghar, ni hadathi ndogo, wa huwa alladhi yaqumu, ambayo inasimama bi a'dha'i alwudhu, kwenye viungo vya udhu, kal kharij min as-sabilain, kama kutoka na kitu katika njia mbili za utupu, min bauli wa ghaid, kuhusiana na choo kidogo na kikubwa. Wayartafa, na kuondolewa aina hii, wayartafa hadha bilwudhu, na kuondolewa aina hii ya hadath kwa kutia udhu. Wa hadathu akbar, na hadathi kubwa, wa huwa alladhi yaqumu bil badan kulli, nayo ni ile ambayo inasimama kuhusiana na mwili mzima, Kaljanaba, kama vile mtu kupatwa na janaba. Wa hadha yurtafa'u bil ghusl, na hii huondoshwa kwa kuoga. Wa ala hadha, na jambo kama hili, fataharatu alhadath, basi kujitaharisha na hadath kubra, ile iliyo kubwa, wa hiya alghusl, nayo ni kuoga, wa sughra, na kujitaharisha na ile ndogo, wa hiya alwudhu, nayo ni kutia udhu. Wa badala minhuma, na badala ya hivyo viwili vyote, inda ta'adharahuma, pale ambapo itakuwa ni vigumu kutumia vitu hivyo, wa huwa tayammum, nayo inasimama tayammum. Anakuambia zaidi, undhur sharh al-mumti', ukitaka zaidi kaangalia katika sharh al-mumti' ya Ibn Uthaymeen, ama fiqh al-islam wa adillatuhu ya Wahbatu Zuhail, ama ndio hiyo fiqh al-islam wa adillatuhu ya Wahbatu Zuhail. Na wal khabathu anasema an-najasa, khabath maana yake ni najisi, wa sayati bayanu, na itakuja ubainifu wake. Baada hapo anasema wal muradu biirtifa'i al-hadath, na makusudio ya kuondoa hadath, makusudio ya kuondoa hadath, izalatul wasf al-mani, ni kuondoa ule wasf wenye kuzuia, ile sifa ambayo ni yenye kuzuia mina salat, kutokana na swala, sifa ambayo ikiwa nayo itakuzuia kuswali. Biistimali alma, kwa kutumia maji, fi jami'i albadan, katika mwili mzima. Wa in kana alhadath akbar, in kana alhadath alakbar, ikiwa itakuwa ni hadathi kubwa, utabidi ueneze mwili mzima maji kwa maana ya kuoga, ikiwa ni hadathi kubwa. Wa in kana hadathan asghar, ikiwa ni hadathi ndogo ambayo ina yakfi mururuhu, itatosha kupitisha ala a'dha'i alwudhu'i, itatosha kupitisha yale maji katika viungo vya udhu, binia, pamoja na kutia nia. Hiyo bi ina maana ya maa, binia ina maana ya maania, pamoja na kutia nia. Kwa hivyo wa inkana, ikiwa hadathun asghar ni hadathi ndogo, hadathi ndogo ni ile ambayo unatia inaondoka kwa kutia udhu, yakfi, itatosha mururu, kupitisha ala a'dha'i alwudhu, juu ya viungo vya udhu utatosha kupitisha maji, biniyatin, pamoja na kutia nia. Wa in faqada alma au in fuqida alma, pinde ambapo yatakosekana maji ama atakosa maji, au ajaza au ujiza, akikosa ama akishindwa, anhu, kutokana na hayo maji, istamala ma yanubu anhu, ikiwa atakosa maji ama maji yapo lakini anashindwa kuyatumia kwa udhuru alionao, pengine ni ugonjwa, istamala, atatumia ma yanubu anhu, yale yatakayokalia unaibu ama usaidizi wa hayo maji. Kuna vitu ambavyo vinakaa usaidizi wa maji, wa huwa turab, nayo ni nini? Ni mchanga. Ala sifati al-ma'mur biha shar'an, katika sifa ambayo imeamrishwa na sheria. Wasayati dhikruha, na itakuja kuitaja mambo hayo ya kutumia mchanga insha Allah, akipenda Allah jalla wa ala, fi babi tayammum, katika mlango wa tayammum tutakuja zungumzia mambo ya tohara. Wal muradu bi zawali al-khabath, na makusudio ya kuondoa uchafu, ai maana yake zawalu najasati min albadani, ni kuondoa najisi katika kiwiliwili, wathaubi, na katika nguo, wal makani, na vile vile katika sehemu unayoswalia. Kwa hivyo ukiambiwa neno al-khabath maana yake ni an-najasa. Fataharatu al-hissiyya ala naw'ain, taharatu al-hissiyya iko aina mbili. Tukisema taharatu al-hissiyya tunajua ni ile tahara inayohusiana na kiwiliwili. Taharatu al-ma'nawiyya ni ile inayohusiana na moyo. Hii taharatu al-hissiyya iko aina mbili. Aina ya kwanza taharatun hadath, kuna tahara ya hadath, kujitaharisha kwa hadath, wa takhtassu bil badan, na hii inahusiana na kiwiliwili. Wa taharatun khabath, na tahara ya kujisafisha na najisi, watakunu, na itakuwa fil badani, hii itakuwa katika nini? Kiwiliwili, wathaubi, na katika nguo, wal makan. Kwa hivyo tukizungumzia hadath inahusia kiwiliwili tu, kwa maana itakuwa hadath al-akbar wa hadath al-asghar, ambayo akbar itakuwa ni kuoga, asghar itakuwa ni kutia udhu. Lakini taharatul khabath inatakana sehemu ngapi? Tatu. Kwanza fil badan, kiwiliwili wenyewe, wathaubi, na nguo, wal makan, na sehemu. Asema wal hadath Na hii hadath anarudia tena ala nauain, ziko aina mbili. Hadath asghar, iko hadathi ndogo. Hadathi ndogo wa huwa nayo ma yajibu bihi alwudhu, ni ile ambayo lazima kutia udhu. Wa hadath akbar, na hadathi kubwa, wa huwa ma yajibu bihi alghusl, ni ile ambayo ina lazimisha lazima uoge. Kwa hivyo janaba, haidh, nifas, wilada, haya yote yatakulazimu ufanye nini? Uoge. Haya ni hadath akbar. Lakini mambo ambayo umetokwa na upepo, huna udhu, hayo ni hadathi asghar ambayo itaondoka kwa kutia udhu. Wal khabath, na khabath ala thalathat anwa. Khabath tunazungumza juu ya najis, sawa? Tukizungumza khabath tunazungumza juu ya nini? Najis. Ala thalathat anwa, ziko aina ngapi? Tatu. Khabathu yajib ghasluhu, kuna hadath ambayo khabath hii ni najisi ambazo zinalazimu kuosha, nazo ni kama nini? Kama vile albaulu aljariya, kama mkojo wa mtoto wa kike. Kuna khabathu yajibu nadhahu, kuna najisi ambayo inafaa tu kurash almaj, unarash maji ambayo ni baulu sabiyu alladhi la yaakulu ta'am, ni yule mkojo wa mtoto wa kiume ambaye hajafanya nini? Hadi chakula, anatumia maziwa tu. Wa khabathu yajibu mashahu, na kuna khabath ambazo zinafaa ufanye nini? Kama nini? Kama kitu gani? Najisi kama hizo hazijulikani. Kama khabath gani ambayo ni mash, unafanya mash, unaondosha kwa kupangusa. Mimi sijui na nyinyi hamjui pia. Sheikh Saleh vipi? Na sita. Dr. Musa, Dr. Faisal. Haya, tuenda mbele, baadaye tutakumbushana ili tuokoe muda kidogo, maana imebakia kama dakika 20 tu. Najua watu watafanya haraka na nataka tufike sehemu fulani ili tuweke sawa. Tumalize haya masuala ya pili ili tuje tuanze na masuala ya tatu. Au mnasemaje? Na ikiwezekana tutasoma na masuala ya tatu tuje tuanze masuala ya nne. Al-mas'alatu thaniya, mas'ala ya pili tunayozungumza katika mlango huu, tunazungumza alma'u alladhi, ni maji ambayo tahsulu bihi tahara, ambayo ni maji ambayo yatasafishiwa hiyo tahara, ama yatafikiwa ama yatapatikana kwa hayo maji, itapatikana kwa hayo maji nini? Tahara. Tahsulu bihi tahara, itapatikana kwa kupitia hayo maji nini? Tahara. Tunazungumzia alma'u alladhi, maji ambayo tahsulu bihi, itapatikana kwayo au kwa kupitia hayo maji. Hiyo bi hii hiyo ha utarudi ila alma, kwamba kwa kupitia hayo maji at-tahara ndio inapatikana nini? Hiyo tahara itapatikana. Nafikiri tumeelewana hapa. Asema Sheikh, at-taharatu tahara tahtaju ila shay'in, inahitaji kitu yatatahhar bihi, ambacho ni cha kujitaharishia. Taharatun tahara tahtaju, inahitaji ila shay'in yatatahharu bihi, itahitaji kitu ambacho ni cha kujitaharishia. Yuzalu bihi, ambacho kitaondoa najisi, wa yarfa au yurfa bihi alhadath, na kuondolewa hadath, ambayo yuzalu bihi najis, kwa kitu hicho kutondolewa nini? Itaondolewa najisi. Wa yurfa bihi alhadath, na itaondoshwa nini? Hadath. Umeona tofauti ya lugha ya Kiarabu? An-najis hatutumii neno yarfa, tunatumia neno zala, yuzal. Na kwenye neno hadath hakutumikani yuzalu najis, inatumika nini? Yarfa. Wa huwa alma, na hayo ni nini? Ni maji. Wal ma'u alladhi tahsulu bihi at-tahara, na maji ambayo hupatikana kwa kupitia hayo tahara. Wal ma'u alladhi tahsulu bihi at-tahara, na maji ambayo hupatikana kwa kupitia hayo tahara. Huwa al-ma'u at-tahur, ni maji ambayo ni at-tahur. Ma huwa al-ma'u at-tahur? Asema wa huwa, nayo tahir fi dhati, ni tahara yayo wenyewe kabisa. Hayo maji wenyewe ni nini? Ni tahara al-mutahhiru li ghairihi, yenye kutoharisha na pengine. Kwa hivyo hunaka alfarq baina ya neno At-tahur wat-tahir katika lugha ya Kiarabu. Kuna tofauti ya neno at-tahur na neno tahirun. Ukiambiwa tahur ni yani ni kitu ambacho ni tahara na kinaweza kufanya nini? Ni tahirun halafu mutahhiru li ghairi. Hiyo ndio tahur. Lakini at-tahirun kitu ambacho ni tahara, tahirun binafsihi wala yutahiru li ghairi. Ni kitu yenyewe ni tahara lakini hakiwezi kufanya nini? Kama maziwa. Maziwa ni tahara, si tahara. Kwa hivyo al-labanu tahir, lakini mush tahur. Kwa hivyo laban hatuwezi tusema al-labanu at-tahur, tunasema al-labanu tahir. Ni tahara lakini kichwa wenyewe hakiwezi kusafisha kitu kingine. Al-asir juice tahir, lakini mush tahur, si tahur kwa sababu hakiwezi kusafisha kitu kingine. Wal petroli aidha tahir, walakini huwezi kusafisha nini? Mush tahur. Nafikiri tumeelewana. Kwa hivyo ndio anasema lazima yawe maji ambayo ni tahur, yasiwe maun tahirun, yawe ma'u tahur ambayo huwa tahiru fi dhati, yayo wenyewe ni tahara, almutahhiru li ghairi, yenye kutafisha kitu kingine. Wa huwa albaqi, nayo maji hayo iwe yanabakia ala asli khilqatihi, yanabakia katika nini? Asili ya kuumba kwake. Yasiwe ni maji lakini hayana asili ya maji. Maana chai ni maji, chai si maji, lakini hayako tena katika asili yalivyoumbwa. Tumechanganya mambo ambayo yametoka katika asili ya maji. Mchuzi, supu ni maji, lakini ametoka katika asili ya khilqa, katika umbile lake. Kwa hivyo inatakana maji haya ya kujisafishia yawe yako katika asili yake, hajachanganywa na zafarani, hajachanganywa na nyama na viazi. Ukasema ah, leo nimekosa nini, ngoja nichukue mchuzi nijisafishie nitie udhu. Wewe utakuwa ni jahilul murakkab. Ni jahil المركب، لأن جاهل المركب هو الذي لا يعرف شيء ولا يعرف أنه لا يعرف. Ni yule ambaye hajui wala hajui kama yeye hajui. Huyo ndiye jahil murakkab, hajui na hali ya kuwa yeye hajui kama hajui.
Sasa mrakabu
Ha? Hiyo wanachuoni wameiweka katika usuli fiqh, tutakuja kusoma. Kuna jahil basit wa jahil murakkab. Kuna jahil basit, kila mmoja kati yetu ni jahil basit. Aljahil basit ni yule yaarifu shay'in, anajua baadhi ya vitu lakini baadhi ya vitu vingine hajui. Ukimuuliza vita vya Badri vilitokea nini, kama Khalid ibn Uthaymeen akwambia ah, hivi sijui mimi, kama hajui. Huyo ni jahil basit. Lakini ukimuuliza vita vya Badri vilitokea vipi, akwambia mwaka wa kwanza baada ya kupewa mtume utume tu vita vya Badri vilipigwa. Huyo ni jahil almurakkab, liana la yaarif wala yaarif annahu la yaarif. Anasema katika, ukiangalia katika kitabu chako cha Al-Usul min Ilm al-Usul, amesema Sheikh Ibn Uthaymeen daraja za madariki la ilm, zile daraja za kujua. Kwanza unakuwa na ilmu, halafu kuna jahilul mbasit, halafu kuna jahilul murakkab.
Usulu thalatha pia kaziweka kwenye usulu thalatha kaziweka.
Kwenye usul thalatha pia Ibn Uthaymeen ameziweka, mashaallah. Nimekuwa nimesahau, nimekwenda kwenye usul moja kwa moja. Haya, tunaendaga baada ya hapo wa huwa albaki ala asli, nayo ni maji yanayobakia katika asli ya khilqati, katika asli ya umbo lake, ai ala sifatihi, yani yanabakia katika ile sifa yake au namna yake, allati ambayo khulika alaiha, yamefanya nini? Yameumbiwa juu yake. Sawau kana nazilan minas sama, yawe sawa maji hayo ni yale yenye kuteremka katika mbingu, kalmata, kama mvua, wa dhaubu thuluj, na madonge ya saluji, barafu, wal barad, na barad tutaelezea tukifika katika hadithi nini barad. Au jariyan fil ardh, ama ni yale yenye kutembea katika nini? Katika ardhi, kama il anhar, kama maji ya mito, wal uyun, na chemchem, wal abar, na visima, wal bihar, na bahari. Hayo ndio maji ambayo yanapatikana. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa yunazzilu alaykum minas samaa, wa yunazzilu alaykum, na tukateremsha juu yenu kutoka mbinguni, maan, maji, liyutahhirakum bi, ili mpate kujitoharishia kwa hayo maji. Wa yunazzilu, nazzala tulisema ni kitu kufanya nini? Al kuteremka kidogo. Allah anateremsha mvua kiasi kiasi, hateremshi kwa wingi. Akiteremsha kwa wingi hapana ataisha. Hajasema wayanzil, amesema vipi? Haya, aya nyingine basi nasema wa anzalna minas samaa. Tunafanya nini? Tutatafsiri vipi?
Wa anzalna minas samai ma'an tahura. Kwa hivyo ile nazala ile tunatumia fil
Al-Qur'an.
katika uteremkaji wa Qur'an. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, tukateremsha kutoka mbinguni maji ambayo ni tahuran. Umeona Allah hajasema vipi? Ma'an tahir, amesema ma'an tahuran, bimaana tahir bidhatihi mutahhiru li ghairi, yayo wenyewe ni yako safi, halafu yanasafisha kitu kingine. Haya, hizo ni dalili ambazo tunazipata katika maji ya mbinguni na maji yote. Hizo aya mbili zinazungumzia maji ya wapi? Minas sama. Maji ya mbinguni ni matar wa thal wal barad, yote ni maji kutoka wapi hiyo? Mbinguni. Waliqaulihi nabii sallallahu alayhi wasallam, na kupitia kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoomba dua, Allahumma ighsilni, ewe Allah nioshe mimi, min khatayaya, kutokana na makosa yangu, bilma, kwa maji, wathalj, na thalj. Athalj huwa alma'u almujammad, athalj huwa alma'u almujammad, ni maji yenye kuganda, ndio nini athalj. Sawa, ni maji ambayo yenye almujammad, ni yenye kuganda, hayo ndio thalj. Mtume alisema Allah nioshe mimi kutokana na makosa yangu bilma'i, kwa maji, wa thalj, na nini theluji, ambayo ni maji yenye kuganda, wal bar almujammad, jamada almujammad. Sawa Sheikh, ziko hizo sasa baadhi, chukua chapa nyingine, kiko chini sana hicho kitabu. Wal barad, na akasema unioshe na barad. Al barad huwa thalj alladhi yanzilu ma'a al-matar. Al barad huwa thalj, ni ile barafu, lakini barafu hii yanzilu ma'a al-matar, inateremka pamoja na nini? Mvua, ndio barad. Kwa hivyo barad na thalj ni kitu kimoja, lakini tofauti ni kwamba hii inaganda bila kupitia nini? Kupitia mvua. Pengine inakuja tu ule baridi inasababisha kuotesha nini? Maji yakagandana. Lakini hii barad ni maji ambayo yanafanya nini? Yanateremka ma'al matar, yanzilu ma'al matar, ndio barad. Barad sio baridi, barad. Anasema mwanachuoni Al-Mubarakfuri fi Tuhfati al-Ahwadhi, anasema mwanachuoni Al-Mubarakfuri. Al-Mubarakfuri ni Muhindi, lakini mwanachuoni mkubwa sana, kama yule juzi. Kuna wanachuoni wengi wa Kihindi kama tulivyomtaja juzi Siddiq Hassan Khan, mwanachuoni wa Kihindi, na huyu Al-Mubarakfuri kama yule Safi Rahman Al-Mubarakfuri. Safi Rahman Al-Mubarakfuri ni Muhindi. Hawa ni Wahindi. Al-Mubarakfuri, Al-Mubarakfuri mwanachuoni huyo. Wale watu wanaopenda majina pia itano neno Al-Mubarakfuri. Hapa Zanzibar halijaitwa kabisa Mubarakfuri, maana waweza ona watu wanapeana majina, hata mimi naenda mbio mengine. Ukiuliza maana yake hujalisikia tokea umwe baina ya mbingu na ardhi. Umemsikia yeye ndiye mwanzo katoa. Sawa? Anasema kwamba qala alulama, hii Tuhfatul Ahwadhi ni tafsiri, ni sharh ya Sunan Tirmidhi. Sawa? Ni sharh ya Sunan Tirmidhi. Anasema qala alulama, wamesema wanachuoni, jamaa au jumia baina alma'i wathalj walbarad, zimekusanywa baina ya maji na theluji na barad katika sehemu moja. Mtume amesema Allahumma ighsilni min khataayaya bilma'i wathalj walbarad. Asema zimekusanywa hizo mubalighatan fil inqa, iwe mubalighatan fil inqa. Jumia baina alma'i wathalj walbarad mubalaghatan fil inqa. Sawa, imekusanywa maji, barad na thaluji. Kwa sababu gani? Mubalighatun fil inqa, iwe inafikia daraja ya kusafisha hali ya juu, ile usafishaji uwe wa hali ya juu, iwe usafishaji uko hali ya juu.
Fil inqa'i, naqa yanqi, al-inqa'u masdar. Anasema, anaendelea, lianna, kwani hakika, ma ghusila bithalathati, kitu kilichooshwa kwa mambo matatu. Lianna, kwani hakika, ma ghusila bithalathati, kitu ambacho kimeoshwa kwa vitu vingapi? Vitatu. Anqa, kinakuwa safi zaidi, mimma ghusila bilma'i wahdahu, kuliko kile kilichooshwa na maji peke yake. Lianna ma ghusila bithalathati, hakika kile ambacho kimeoshwa kwa vitu vitatu kupitia maji, thaluj wal barad, anqa, kinafanya nini? Kinakuwa ni safi zaidi, mimma ghusila bilma'i, kuliko kile ambacho kimeoshewa kupitia maji wahdahu, peke yake. Tumeipata hiyo? Fasalahu, Mtume akaomba, an yutahhar tathiran, kusafishwa kwa tahara al-a'la, ambayo iko juu. Fasalahu an yutahhar, akaomba Mtume asafishwe at-tathhir, kwa tahara al-a'la, ambayo iko juu, almujibu aljanna, ambayo itamsababishia kupata nini? Pepo. Nirudie ama tumemaliza? Nirudie sehemu gani? Fasalahu an yutahhar tathiru, akaomba asafishwe kwa tahara al-a'la, iliyo kubwa ya juu, almujibu aljanna, ambayo ina sababisha kuingia wapi? Peponi. Fasalahu an yutahharu tathhirun, akaomba asafishwe kutokana na tahara al-a'la, ya juu kabisa, almujib aljanna, inayomuingiza mtu peponi. Ndio akasema Allahumma ighsilni khataayaya bilma'i wathalj walbarad. Na hasa pia tunaombea nani maiti zetu? Kuna maneno ameyazungumza Ibn Hajar al-Asqalani kupitia hadithi hii, lakini sitayazungumza kwa sasa, tutayawacha, tutayazungumza siku nyingine tukipata nafasi. Tunataka tumalize hizi dakika 5 kwa sababu kuna wengine ndio shughuli zinaanza. Tumalize hii hadithi, tumalize hii hadithi moja, hii sehemu hii peke yake tumalize, alafu tuende inshallah. Baada ya hapo anasema waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma al-bahr, kuhusiana na maji ya bahari, alisema huwa at-tahuru ma'uhu, huwa at-tahuru ma'uhu. Umeona neno tahur, huwa at-tahuru ma'uhu, kwamba ni tahara tena yenye kutoharisha maji yake. Alhillu maitatuhu, ambayo ni halali maiti zake. Asli ya hadithi hii ni katika Al-Muwatta ya Imam Malik. Hadithi hii asili yake ni kitabu cha Muwatta, na vile vile inapatikana katika Sunan Tirmidhi, inapatikana katika Sunan Abu Daud na Sunan An-Nasa'i na fil Musannaf Ibn Abi Shayba na vinginevyo. Hadithi ilikuwa ni hivi, Abi Huraira anazungumzia kwamba jaa rajulu ila Rasulillah, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah, yule mtu akamwambia Mtume, ewe mjumbe wa Allah, inna narkabul bahra, sisi hakika tunaenda baharini, tunachukua vyombo vyetu tunakwenda wapi? Baharini, tunakwenda kuvua baharini. Wa nahmilu ma'na alqalila min alma, na huwa tukaenda kule tunabeba maji kidogo. Fa in tawadhna bi atishna, tukiatilia udhu haya maji tutafanya nini? Tutashikwa na kiu. Afanatawadha min ma'il bahr, afanatawadha min ma'il bahr, je, tutilie udhu kupitia maji ya baharini? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, huwa tahuru ma'uhu alhilu maitatu. Hii hadithi ina maana pana sana, lakini tunaiacha kama ilivyo. Tukija tukirudia Bulughul Maram, kwa vile ni ya kwanza, hapo ndio tutaongelea kutokana na hadithi hii inshallah.
Asili ya hadithi ni hivyo, lakini wala tahsulu taharatu, wala haitapatikana tahara bima'in, kwa vitu vya majimaji. Wala tahsulu taharatu, haitapatikana tahara bima'in, kwa vitu vya majimaji, ghair alma, visivyokuwa maji original, yasiyokuwa maji original, kwa kupata vitu vya majimaji kama vile mtuzi, juice, maziwa, petroli, maji ya dafu na mengineyo, hiyo tohara haiwezi kupatikana. Anatolea mfano Sheikh asema kalkhil, kama vile siki. Siki si ni maji tena, ukiona abyad meupe kabisa, lakini tohara haipatikani kwa siki. Ni tahir, sio tahur. Ni nini? Ni tahir lakini sio at-tahur. Wal benzin, na gesi ama petrol. Benzin maana yake ni gesi ama petrol. Petrol ni maji lakini huwezi kufanya nini? Mafuta, kwa maana ya mafuta. Wal asir, na juice. Wal lemon, na nini? Limau, maji yake ukatoa maji, yote hayo wa mashabaha dhalika, na yaliyofanana na hayo, yote hayo hayawezi kutumiwa katika tohara kwa sababu ni ma'in, sio ma'un. Ni nini? Ni vitu vya maji lakini sio maji. Tena ni tahir lakini sio tahur. Kwa hivyo mambo mawili yanatofautiana. Asema liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mtume, subhanallah, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah, falam tajidu ma'an, ikiwa hamkupata maji, fatayammamu, basi fanyeni nini? Fanyeni tayammum sa'idan tayyiba, kwa mchanga ulio safi. Kwa hivyo ingalikuwa vinafaa vitu hivi, Allah subhanahu wa ta'ala asema mkikosa maji tafuteni petroli, ama chukueni maziwa, ama chukueni mchuzi ama juice. Lakini yote hayo Allah asema mkikosa maji, falam tajidu ma'an, ikiwa pindi ambapo mtakuwa mmekosa maji, fatayammamu, basi fanyeni tayammum sa'idan tayyiba, kwa mchanga ulio mzuri safi. Asema falau kana tahara, laiti ingalikuwa ile tahara tahsulu bima'in ghairi alma, inapatikana bima'in, kwa vitu vya maji maji ambayo si maji, ingalikuwa inapatikana hivyo, basi la nuqila adimul ma'i ilai, ingalinukuliwa kwa yule mwenye kukosekana maji, kwa yule mwenye kukosa maji, la nuqila, ingalinukuliwa adimul ma, yule mwenye kukosa maji, ilahi, kwa vitu hivyo, ingalikuwa angaliambiwa nendeni hivyo. Tunafahamiana? Wala yanqul ila turab, wala singalinukuliwa kwamba aende katika nini? Katika turab, kwa maana ya kwamba havikutajwa katika Qur'ani wala katika Sunna, kwa maana vitu hivyo ni ma'i wala si maji, wa huwa tahir wa ghairu tahur. Tunafahamiana jamani? Ni tahir ni tahara, lakini sio tahur, si venye kutoharisha. Sijui tumalize masuala hayo, mnasema vipi? Tumalize leo ama paratosha, ama tumalize masuala ya la tatu ili tuje tuanze na muda utakuwa mchache sana, maana hapa pana vitu vingi ambavyo havikutajwa. Shekhe hapa amepunguza, na sisi hatutaki kupunguza kitu. Tunapita na faida kabisa. Sisi tunaelewana? Ndio maana yake. Kwa hivyo kama ni hivyo tufike hapa, maana naona hata tukisoma wengine watasema da, huyu jamaa hamalizi tu. Tutakuja kwa kile kisa cha yule bwana alikuja hapa akatupa kisa chake cha vumbi, sijui beberu alikula kichamo cha yule imamu akawa anatukusa ndevu, sijui ni vipi. Allah tuwafikishe katika khair inshallah, atudumishe katika ilmu na tuifanyie kazi inshallah, iwe ni katika hasanati zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na inshallah wale ambao hawajakuja Allah awatie hamu wa kudumu katika mambo kama haya, hasa mambo muhimu ya kijamii ambayo yanawafaa katika ibada zao, na ndio mtu atajua kujisafisha. Mpaka hapa, labda kama kuna swali, kama hakuna tutie dua ili watu waende katika shughuli zao za kidunia.
Kesho
Uchelewa?
kesho
Eh? Unasema nini? Kesho mimi sisomeshi. Alhamisi ni siku yangu ya leave, please Ustadh Musa. Kesho ni siku yangu ya mapumziko. Kesho ni siku ya kufanya mambo yangu ya nyumbani kabisa.
Itakuja tutakapoanza darasa za lugha, na hiyo pia itakuwa asubuhi tena, itakuwa usiku za lugha, ile kitabu chetu cha nahwu tutakapoendeleza, na itakuwa usiku. Waweza utakuja, uweze utalala. Dharura kesho sitaki. Adhariru tuqaddar biqadriha, hupimwa kwa kiasi chake. Siwezi kesho. Tubihu almahdhurat, lakini pia tuqaddar biqadriha. Sio hiyo kaida haifanyi sehemu moja, ina sehemu tatu. Ad-darura tubihu almahdhurat moja, ad-darura tuqaddar biqadriha, wadh-darura la tubtilu haqqa al-ghayr.
Sasa dharura ipime
Nimepima, nimeiona siwezi. Fattaqullah mastata'tum.
Alqaidatu alqur'aniyya.
Fattaqullah, siwezi. Na Mtume asema ma amartukum bi